Streets upcoming. Yeah, man.
Unyama ni mwingi. Naambiwa dunia mapito, maisha safari, mimi nataka baridi, ujinga baki nao taniharibu data za akili. Huyu anaitwa Songa, wataniambia binafsi umeelewa nini? Jina langu ni Nodo Mills, yani NODOMILLS. Unyama anakuwa ni mwingi sana. Karibu sana katika Street Upcoming show ambayo inakuja kwako kupitia hapa hapa CMB Bright Online TV. Unyama anakuwa ni mwingi sana pale ambapo unapo subscribe, uka like na uka comment pia, ili uweze kupata full update kupitia CMB Bright TV, au sio bwana? Leo katika Street Upcoming nipo maeneo ya Tabata bwana, au sio? Unyama anakuwa ni mwingi sana. Leo nimekuja kumtembelea moja kati ya wasanii wanafanya vizuri sana katika area hii hapa. Twende tukapiga na story tofauti tofauti. Kama una chochote kile utakayo kuniambia kupitia social media, natumia kama Nodo Mills, yani NODOMILLS. Let's go. Niambie chochote hapo hapo kupitia Street Out Upcoming CMB Bright Online TV. Let's get it na mwanetu. Wamba vipi?
Wa unyama sana mwana.
Sana. Umepoa sana mzee, unashangaa mitaa.
Mwanangu, ndo kama life mwana, tuna feel, unajua tunachofanya mtaani lazima tukifeel zaidi.
Au sio?
Yeah.
Wanakutambua kama nani mzee mwenzangu?
Inbobo, INBOBO.
Inbobo.
Yeah.
Bwana Inbobo, naomba nifanyie opening kali katika kipindi chetu kwa sababu ni Street Upcoming, tunaweza kuaminisha washikaji katika kile kipaji ambacho unacho. Tupe kidogo mwanangu, kama uta freestyle utaimba.
Yeah. Oya we, toka nimeonana nawe, haki ya nini samini, bado sijaonana naye. Oya we, toka nimeonana nawe, haki ya nani samini, bado sijaonana naye. Yeah. Nimezunguka kila kona ya dai, bado vile vile, nimetembea kila kona ya mtaa, bado sale sale. Nilipochoka ilibidi nikae pembeni, labda nitamwona, lakini hakuna hata dalili. Intotano yiraburulenge, nusu mtu nusu chizi mirembe. Oya.
Hicho kilugha gani hicho tiapo?
E bwana, hicho kikwetu Kigoma hiyo.
Kigoma.
Intotano iraburulenge.
Maana yake ilikuwa nini mwana?
Oya, wawindaji hapo kwa ushawinda kama asubuhi asubuhi ile ndo unawinda, kama kuna mnyama kapita ile unatafuta, unaangalia viganja alipokanyaga, hiyo ndo ntotano yani unatota ile, unaona?
Unaenda kukata viganja.
Unaano unafuata miguu ile ilikoelekea huko ndo kutota huko.
Bwana, hii kazi uliyoimba hapa ni freestyle au nyimbo yako?
Hii nyimbo yangu kabisa.
Ushaiachia tayari?
No, lakini mwezi wa 4 tarehe 5 au tarehe 6 ndo naachia.
Una kazi kama ngapi sasa ushaanza kuwapelekea raia kitaani na watu wa Kabless?
Zipo mbili ambazo zipo open mtandaoni, zipo mbili.
Ipi na ipi?
Ya, ipo inaitwa Nana na ipo inaitwa Somebody.
Mwitikio ukoje kwa raia wa kitaani au na nje ya mipaka ya mitaani kwako?
Unyama ni mwingi sababu bana kila hatua dua, unajua huwezi taka upata kingi na kati kidogo hujapata. Kwa support iliyopo inatosha na naamini pia itaendelea kuongezeka pia, umeona? Kwa wana support au sio? Sehemu ambao wanatamani nifike wananitonya bwana, 1 2 3 ukifanya unaweza ukafika mbele, unaona? Sababu mziki ni watu, unaelewa? So tunafanya zote hizi hapa kwa ajili ya wana mtaani. Umeona? Kwa unyama ni mwingi.
Comment waga zinakuwaje yani za washikaji kitaani kwamba katika kazi yako au muziki wako unaofanya washikaji wanatoa comment gani kwamba mwanetu unaua sana au mwanetu da komaa komaa, unajua zile komaa komaa?
Hizo zipo, wengine wanasema nimeimprove sababu unapoanza so sawa unavyokuwa mbeleni, unaona? Sababu hata mwenyewe nikijiangalia nilivyoanza na nilipo sasa hivi na kweli nimebadilika. Japo masnitch lazima awepo, umeona? Yeah, masnitch lazima awepo. Lazima kwamba oa mwana hauna kazi nyingine, unaona? Ila sasa hivi nashukuru Mungu wanaanza kuelewa kitu ambacho nilikuwa natafuta, umeona? Yeah, that's why wengi waliokuwa wananiponda awali wanasema umeimprove mwanangu, yani hatuamini kama ni wewe. Oa mwanangu, hivi ni wewe kweli? Wengine unakuta ulisoma nao. Oh, ni wewe tulisoma wote mwanangu shule. Ya, ndo mimi. Mwanangu, so poa. Umeona, hata jana tu nilikuwa na chat na wana make unajua kwenye social networks unaweza ukaweka na contact yako pale. Unakuta wengi wanachukua kule. Oya mwanangu, tumekuona ndo wewe Inbobo. Ya, ndo mimi mwanangu. Mwanangu hongera, umeimprove mwanangu. Yeah.
Idea ya jina ilikuwaje mpaka ukaamua kuitwa au kujiita Inbobo?
Yeah, of course mimi ni mtu wa kusumbua watu mtandaoni. Na ili msumbue mtu lazima mcheck inbox. Yeah, yani mtu mkubwa yote yule, yani sababu sana tumezidiana. Unajua ashanitangulia. Mimi ni mtu wa kutia fujo kule. Hata kama ajibu anaweza kukuta SMS kama 100 hivi. Kwa na queen box tu, yani ujibu na queen box tu. Kwani kama nijiite Imbobo.
Uwaga hawakwambii mwanatu msumbufu sana mpaka akaamua kukujibu, labda msanii yoyote mkubwa ambaye umemDM?
Sijawahi kupokea hiyo SMS ya kusema nasumbua, ila baadhi unakuta wana mwisho wanajibu. Ukiona kuna contact kadhaa ninazo za wasanii wakubwa kupitia huko usumbufu huo huo. Mwishowe anakuja anaelewa, anaona dogo ngoja nimsikilize, na mwishowe ananigia contact, tunawasiliana. Yeah.
Kwa hiyo hilo jina ni Bobo ulijiita mwenyewe yani.
Mwenyewe.
Kwa hiyo wadau wakasemaje yani, kwa sababu umejiita wewe mwenyewe ni mtazamo wako. Washikaji ambao wako nje wakalisikia wakakwambiaje kuhusu comment ilikuwaje kuhusu hilo jina?
Wengi wananiuliza maana yake nini hilo jina, mbona hatujawahi sikia? Na nawapa maana hiyo hiyo na wanaelewa. Ah, mwanangu umetisha.
Msanii gani ambaye alikuinspire kuingia katika kufanya muziki?
Wasanii wote ambao wanafanya mziki wote nawakubali. Wote nawakubali sababu wote naona hakuna anayefanya vibaya. Japo kwenye renki lazima tutofautiane. Kuna huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi, ila wote wanafanya vizuri. Wote wanani-inspire sababu napenda mziki wao.
Ila kuna msanii mmoja anasema da, mimi nimefanya muziki lakini kila nikimwangalia bwana labda Alikiba, da Alikiba mimi ndo ananikosha sana nyoyo yangu.
Hapana, wote wanafanya vizuri kiukweli. Yaani sio mnafiki kwamba labda anaogopa kumpa point mtu fulani. Wote wanafanya vizuri sababu kuona wote kila mmoja anafanya trend song. Umeona? Kwa wote wanafanya vizuri.
Unaonaje hizi bifu ambazo wanapeana wasanii kwa wasanii zinafanya muziki unakuwa mwanangu?
Yeah, competition lazima iwepo na inawezekana bifu zipo kati ya sisi kati ya mashabiki. Najua tunaweza kusema kwamba mtu fulani na mtu fulani wana bifu, kumbe bifu zipo kwa washabiki wao, hata hawana bifu. Hiyo ni competition na pia inakuza mziki, sababu unaweza hata kufuatilia mziki kunakuwa unakuta mtu fulani anasema ni mkali kuliko mtu fulani, unakuta huyu anafuatilia huyu anafuatilia, yani anatoka huko anaangalia huko, unaona. Kwa hiyo ni competition ambayo pia ndo nahisi ndio imekuza mziki Tanzania.
Ambao tukiangalia nchi za wenzetu hawana bifu hizo, lakini unaangalia wana support sana vipaji, yani watu wa chini chini sana, yani wadogo wanakuja na kuwa wakubwa, wanaendelea kusupport wengine.
Competition lazima iwepo mjomba. Competition lazima iwepo. Sababu gani? Sababu hata ukienda labda Nigeria, uweze kusema Wizkid hana competition na labda na Davido. Lazima competition iwepo. Kila mmoja anataka kufanya kitu kikali kuliko mwenzake. Ila kupitia hicho hicho kitu tunaona jamaa anafanya kuliko huyu jamaa. Sisi ndo tunachukulia wale shikaji wana beef hawa. Mbona akitoa kali na huyu anatoa kali vile vile. Umeona? Kwa hiyo competition ipo. Nchi yote ile kwenye sanaa competition ipo.
Ila utofauti wetu sisi tunaona kabisa competition tunafanya, lakini hatuendi kusupport kile ambacho mwenzako anakifanya. Lakini wenzetu wanafanya competition lakini wanasupport kile cha mwenzake anachokifanya. Wewe unaionaje?
Support ipo. Support ipo, labda kwetu sisi muda hujafika. Maana tukisema support haipo na kati tunaona kuna wasanii wamesapotiwa kibao, umeona? Labda kwetu sisi time bado, ikifika tutasapotiwa. Kwa siwezi kusema kwamba kuna competition labda kuna bifu hatusapotiwi, no. Support ipo, ndio maana tunaona kina Platform wamesapotiwa, kina Dayo wamesapotiwa, akina Road Music wamesapotiwa. Kwa support ipo, tuzidi kukaza tu. Mimi siwezi kusema kwamba Tanzania support haipo. Ipo. Support ipo, mimi naamini.
Inamaanisha kwamba ni Davido katoa ngoma, Wizkid kaposti, huku Diamond atoe ngoma labda Alikiba aposti. Inaweza kaja kutokea hiyo siku.
Yeah, inatokea. Inatokea. So itakuja kutokea usiku na hisi hata ukifuatilia ngoma zote hit song za hao wasanii waliowataja, hiyo ishatokea. Huyo ameachia na huyo anaachia. Huyo anaachia na huyo anaachia.
Yaani Alikiba akachukua ngoma ya Mondi akaposti kwake.
Previous mbona ilitokea? Kwani Diamond hajawahi kumposti Alikiba au Alikiba hajawahi kumposti Mondi?
Je, kuona hiyo post.
Hiyo ipo mjomba. Hiyo ipo.
Alafu isitoshe wote mnatokea mkoa mmoja na wewe Kigoma.
Yeah, hiyo ipo. Yaani labda kwa sasa hivi, kwa hii miaka karibuni, miaka mitano kurudi nyuma kuja hadi hata mwaka huu 2023. Ndio tunaweza sema hilo tendo haijatokea. Ila ukiangalia miaka ya nyuma hiyo ilitokea.
Fursa zinapotokea kwako, fursa unavyoziona, huwaga ni mtu wa aina gani? Mfano fursa kama zile unaambiwa bwana kuna sehemu ya kwenda kushow love, kuonyesha kipaji chako ili mradi uweze kusogea step moja kwenda step nyingine.
Yeah, hizo chance ni nzuri.
Kwangu mimi, sababu napenda pia live performance. Umeona? Kwa hiyo napenda sana. Na hata leo Mungu akijalia hilo tunavyoongea naweza kutoka kwenye interview naelekea sehemu fulani hivi. Umeona?
Naenda kupiga show.
Ya, kuna sehemu tunaenda kufanya live performance Mungu akijalia kama mazingira yatakuwa mazuri. Maana mazingira unaweza ukapewa ratiba ukaambiwa ratiba imebadilika, si unajua? Ila hizo fursa ni nzuri, zinatangaza na pia zinaonyesha uwezo, si unajua? Sababu bila kujichanganya huko ndo kuna, yani huko ndo kuna management, huko ndo kuna mabosi, huko ndo kuna soko. Huwezi ukawa mwimbaji ukakaa ndani tu, no. Utamwimbia nani? Sababu jamii inataka isikie unachokifanya. Umeelewa? So hizo fursa za kuitwa kwenye show sehemu fulani au kuna msanii anataka mshare idea studio, hizo zote ni fursa ambazo zinakutangaza. So mpaka kuperform tu. Hata fursa kuitwa studio, au kuna msanii mwanangu anatamani afanye kazi na wewe. Umeona?
Ushawahi kusogea katika sehemu yoyote ya kwenda kuonyesha kipaji chako, mfano Bongo Star Search, hizi Super Nyota, ushawahi kusogea kuonyesha kipaji chako?
Hapana, huko Bongo Star Search sijawahi fika.
Kwa nini mzee? Huoni ndio sehemu ambazo zinaweza kuonyesha fursa na kipaji chako ili mradi uweze kuinuka zaidi katika muziki wako?
Najua Bongo Star Search pale watu wana mawazo mawili. Kuna wanaoenda kuonyesha kwamba mimi watu wanione nafanya hiki, na kuna watu wanaenda kwa idea ya kupata pesa. Kwa ni vitu viwili tofauti. Kwa kama mtu unaamini naenda kuonyesha kipaji, hata njia zingine zilizopo mimi zinatosha. Nikienda kule naenda kufanya competition ya hela. Ila kwa kama ni competition ya kuonyesha kitu nilicho nacho, hata influence nazopata mtaani zinatosha. Oa ronchi fulani kuna live performance tunakuomba uje ushiriki. Oa mwanetu sehemu fulani kuna performance njoo ushiriki. Hizo zinanitosha na zinaweza kunifikisha sehemu ninayotaka mimi.
Nje ya muziki kitu gani kingine unachofanya watu ambao mashabiki zako ambao wanapenda kufuatilia wakijue?
Aha, mimi napenda sana mpira.
Goli lipo?
Boli lipo.
Namba ngapi unacheza?
Mi fullback mwamba.
Beki namba 2, namba 3.
No, mi namba 5.
Namba 5.
Nikitoka hapo golikipa akiumia naweza nikaingia ndani na mtu asiguse nyavu.
Ushacheza timu yoyote?
Nimecheza previous ile, nimecheza sana, nimecheza. Japo sio timu ambazo zinajulikana kwenye ligi zetu za Tanzania. Yeah. Umeona?
Safari yako ilikuwaje kutoka kwenye mpira ukaamua kuhamia kwenye muziki?
No, hapo ilikuwa tu ni wani mzee. Yaani kuna kitu unaweza ukafanya lakini unakipenda, lakini kuna kitu unapenda zaidi. Mimi toka nazaliwa na hisa, yani toka mbegu ya babi naingia kwa mama. Na hisa niliingia inalia biti t t t. Unaona? Unaona? Yaani mimi muziki na mimi muziki, yani mimi na muziki, yani napenda muziki kuliko chochote.
Kwa mpira umeweka kando sasa hivi.
Muziki, mpira ni kama kiburudisho kingine. Kama unaweza kuangalia mchezo wa watu wengine kama support, ukapenda, ukatamani ujaribu. Kwa mpira ilitokea hivyo.
Sasa hivi unashabikia timu gani mzee?
Mimi na timu moja tu.
Tanzania hii.
Na timu moja, yani dunia nzima na timu Simba.
Ipi? Kwa nini Simba mzee?
Mimi ni mwekundu. Hata ukinichana mimi mwekundu. Hata maiki nyekundu, wewe uone.
Ina njano kwa mbali.
Njano. Hizo mistake.
Katika kazi zako za kuzifanya ushapandisha YouTube kazi zako, si ndio? Kazi kadhaa.
Yeah, zipo hizo mbili nilizokuambia.
Comment zikoje huko kwa waja YouTube?
Ya comment ukiangalia ya kwanza na ya pili, comment zinatofautiana. Kuna comment ya ngoma ya kwanza wengine wanasema ah, mwanangu umejitahidi, ah mwanangu, ah kaza mwanangu. Unaona? Manake kaza kuna vitu hawajaelewa, kuna vitu wanatamani waone. Umeona? Comment ya ngoma ya pili, ah mwanangu umeua. Wa mwanangu umeua. Wengine tena hivyo hivyo kaza, unajua?
Zinakuwa zinajirudia rudia.
Hivyo.
Unaamini kutoboa katika kupitia social media?
Naamini kabisa sababu social media ndo nyenzo kuu ya kutangaza sanaa. Ndo nyenzo kuu. Sababu hata performance huko, hata msanii mkubwa aende kuperform wapi, lazima social media ihusike. Yaani lazima kamera ihusike. Umeelewa? Kwa social media ndo nyenzo kuu ya kutangaza sanaa. Kwa naamini hiyo kupitia social media natoboa.
Kuna kazi zako ambazo ushazipeleka kupitia hizi platform, achana nje ya YouTube platform nyingine, na mwitikio ukawa mkubwa, watu wakaenda wakatoka kule wakaja kusupport kupitia YouTube channel yako.
Yeah. Yeah, ishawahi tokea. Ishawahi tokea.
Kwenye ngoma ya pili. YouTube.
Kwenye hizi IG, Instagram, labda TikTok.
TikTok mwitikio, sababu mimi ngoma mpya kabisa, ngoma ya pili ukiacha ya kwanza, ngoma ya pili kabisa nimeachia mwezi wa kwanza. Umeona? Mwitikio wa YouTube na TikTok vimepishana kidogo. TikTok mwitikio upo, sababu mimi mwenyewe TikTok sipo muda mrefu sana. Usema kweli TikTok sipo muda mrefu sana. Ila
Kwa nini huoni kama unaziweka mbali sana fursa za wewe kwenda kufanya mziki wako endelee kutoboa?
No, kuna vitu nilikuwa naandaa. Unajua lengo sio kuwa na account tu. Kwenye account utaweka nini? Huwezi kuwa na account tu afu cha kuposta huna. Utaposti mpira na kati wewe mwanamuziki utaposti labda vichekesho. Lazima uwe na account uposti kitu kinachokuhusu. Umeona? Kwa hiyo sikuwa na account ya TikTok, sikuwa na mwamko na TikTok kipindi hicho sababu sikuwa na kitu cha kuposti kule. Kwa baada ya kuachia ngoma mbili hizo ambazo zimeleta mwitikio fulani, nimeona sasa ni wakati ambao naweza kuwa na posti vitu fulani ambavyo vinaweza vikanisogeza mbele kwenye game ya muziki.
Hivi tukiingia katika studio kubwa ndo tunafanya mziki na kupo mzuri, au nje ya studio kubwa hata studio ndogo inaweza kutoa ma hit song? Yaani unaamini kwenye hit song kupitia, yani studio kubwa ndo kufanya hit song?
Hapana. Studio yote ile unafanya hit. Studio yote nafanya hit. Hata ugonganishe bakuli hivi, kama ngoma ni hit ni hit tu. Yaani kama ngoma ni hit, hata kama biti gongwe na bakuli, mba mtoto ashike hapo mba mba mba. Mradi muelekeza sikosee nota ulizomuelekeza. Kama wewe umeandika hit ni hit tu.
Mbona hatuwaoni sasa, tunaona wale wale tu ma producer.
Ndio ile nimekwambia muda bado. Muda bado, muda utasema. Unajua wote hatuwezi kutokea kwa wakati mmoja. Yaani wote vu. Eh bwana, Inbobo huyo. Haya Dayo huyo, platform huyo. No. Lazima twende kwa wakati kwamba huyu mwamba ngoja aende, Mungu ana mipango yake. Inawezekana wewe ukatoboa kwa mwitikio wa ajabu kuliko aliyetoboa mwanzo. Kwa hiyo ndo maana tunasubiria nyakati ziseme kwamba wakati wako Inbobo labda ni mwezi huu, wakati wako Inbobo labda ni leo. Inawezekana wakati wangu ndo huko pitia maiki hii, yani natoka hapa mimi huyo nishaenda duniani.
Ushaenda duniani.
Umeona hiyo kazi hiyo? Kwa hiyo tusubirie nyakati zitaongea.
Mwanangu Inbobo, tukikuhitaji kupitia social media tunakupataje mzee?
Jina lile Inbobo, INBOBO.
Mitandao yote ya kijamii
Mitandao yote jina moja Inbobo.
Haina underscore, haina nukta.
Haina nukta, haina mkwaju, Inbobo.
Unawaambiaje washabiki zako sasa hivi time hiyo wanakuangalia kupitia Street Upcoming hapa hapa kupitia CMB Bright?
Vitu vizuri vinakuja. Yani Inbobo waliomtarajia sasa anakuja. Kwa wakae chonjo, wakae tayari, wasichoke kukaa mtandaoni, wasichoke kuweka bando. Bando ndo kila kitu mtandaoni. So weka bando, wewe ukiwasha tu YouTube andika pale Inbobo. Mambo mazuri yanakuja. Yani waje kushoravu, wasisahau kucomment, kulike, kushare.
Waje kushow love.
Unyama mwingi wa subscribe ndo kitu cha msingi pia.
Au sio?
Yeah.
Unapatikana pia kupitia platform nyingine labda Audiomack, Boomplay.
Hapana, hizo bado. Yeah, hizo
Kwa nini huko bado mzee? Watu tukitaka audio kusikiliza tupate kuenjoy.
kila kitu process. Ndio maana nasema Inbobo waliomtegemea anakuja. Yaani nitapatikana, yani nitakuja kuvuruga kote ambako wanatamani nifike, nitakuja.
Kuna kitu unatunyima mashabiki zako ujue.
Hapana. Mimi nasema slow but sure. Tutafika tu. Time ikifika wenyewe watachoka, sema da mwanangu mezidi mwanangu.
Mawe tu.
Mawe tu.
Mwanangu, asante kwa time yako.
Unyama mwana.
Unyama ni mwingi bwana kupitia Street Upcoming hapa on CMB Bright Online TV, au sio bwana? Nilikuwa na director Panzi Benze kamera akafanya kichupa kinaweza kuonekana ngavu kabisa, au sio? Mimi naitwa Nodo Mills, NODOMI. Endelea kunicheki kupitia social media zangu, natumia hivyo hivyo Nodo Mills, ili mradi uweze kusupport na kuniambia chochote utakayo kuniambia kupitia hizo social media za kuambia mwanangu. Kupitia namba ya simu 0678 50 50 03, niambie wewe kama una kipaji, tuweze kukufuata popote pale katika kitaa chako, tuje kushow love na wewe, tuweze kuwaonesha wadau tofauti tofauti kupitia CMB Bright Online TV. Unyama ni mwingi sana, big shout za kutosha kwako wewe, mnyama mkali kabisa Mr Music pia ameweza kufanya setup nzima ya kipindi kiweze kukaa fresh kabisa. Let's go, sina la ziada hapa hapa, mimi naitwa Nodo Mills.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.